Eneo wanachakalika kwa kweli. Hivi nafikiri tukimaliza semina, kuna mtu yoyote, be honest, kuna mtu yoyote atawatambua mafundi mitambo? Uwe mkweli wa nafsi yako. Yaani tukimaliza semina hii, kuna wazo la kuwakumbuka mafundi mitambo? Kuna wazo litakalo wakumbuka makameramani? Dogo yuko hapa amekomaa, anazungusha kamera, anajitahidi, lakini hakuna mtu anafikiria juu yake. Muulize jirani yako, uliwahi kumtia moyo yule kijana kwa shilingi ngapi? Umewahi? Umewahi kuwatia moyo wapiga magitaa mpaka mashati yanachaka? Wewe unacheza tu muziki, unafikiri kitu rahisi. Kashike gitaa uone vidole vinavyofanya kazi. Kapulize lile nani uone kama. Piga kinanda uone. Lakini hakuna hata mtu wakitoka nje kusema isei, Mungu akubariki kwa lile gitaa, Mungu akubariki kwa keyboard, Mungu akubariki fundi mitambo. Fundi mitambo anakuja kukumbuka mic imesumbua. Ndio utasikia oya. Lakini hakuna mtu anawapigia makofi. Tumepigiana makofi hapa, wachungaji, kina nani, kwaya, nani. Kuna makofi yamepigwa kwa mafundi mitambo. Na mimi nasema penda kazi ambazo wakati mwingine hakuna anayekutambua, hakuna anayejua thamani yako, lakini mbingu zinajua kazi yako. Ziko kazi ambazo anayetambua ni Mungu pekee. Na watu wa namna ile Mungu anawalipa sio direct, indirect. Anakuja kushangaa, anafungua kaduka, wateja wanaandamana, anajiuliza, kaduka kako pembeni, lakini watu wanakuja. Mungu anakupa ofa kwa mlango mwingine. Kuna watu wengine mnasifu praise hapa, hakuna anayekutambua. Tunawapigia tu makofi mnaenda. Lakini nataka nikwambie, ndio maana huugui mara kwa mara. Hivi hivi nakumbuka mara ya mwisho kuugua ilikuwa lini? Unafikiri mbu hawakuoni? Malaria, we damu yako mbaya. Una dokta ambaye anapima chakula chako. Saa nyingi unakula na viporo. Tumbo lako halileti shida. Unakula na vyakula vingine vimebadilika kabisa na nini, lakini tumbo linaenda. Mungu anafurahi kwa sababu ni chombo chake madhabahuni. Kuna nguvu ya Mungu iliyo juu yako inayokulinda. Kuna watu wengine hamjulikani kwenye macho ya kawaida haya, lakini mbingu zinatambua kazi yako. Mbingu zinatambua ya kwamba wewe ni nani. Wengine hivi tunahubiri hapa, pesa yenu imetumika sana, mmemtolea Mungu sana, mmefanya sana, hakuna anayejua, lakini mbingu zimetambua sadaka yako. Mungu lazima akukumbuke. Kwa hiyo kuna vitu vingine watu wengine watafanya, usifikirie lazima ufanye wewe. Ukiona ndugu yangu anaimba vizuri namna hii, akisimama tu watu wanainuka. Sasa kwa nini uone wivu? Sema Mungu, tunakushukuru kwa kutupa chombo hiki. Mungu endelea kukipa nguvu. Mungu endelea kukiwezesha, kwa sababu anafanya yote haya kwa utukufu wa nani? Wa Mungu wetu. Sisi ni wana timu moja. Lazima tumfunge shetani. Ndio kazi yetu. Kwa hiyo unaposema wewe ndio mtu pekee, kwanza unajua wakati mwingine ni ulimbukeni. Sijui kama mnakielewa Kiswahili cha ulimbukeni. Ulimbukeni, najua wote hapa tumewahi kuwa malimbukeni. Yaani hata jirani yako amewahi kuwa limbukeni. Kama unabisha, mara ya kwanza kwamba unaenda kupanda ndege, ulilala. Yaani mara ya kwanza kwamba sasa kesho naenda kupanda ndege kwa mara ya kwanza. Sema tu ukweli, ulilala. Huo ndio ulimbukeni. Mara ya kwanza kuvaa suti, umeshona suti, ulisalimia na wasiokuona. Yaani unapita hai hai, suti. Hata pale kwenye kiti ulikaa na watu kama umekaa kwenye matatu, yani hutaki wakusogelee mguu. Suti mara ya kwanza. Kila mmoja mwawe kwa limbukeni. Mara ya kwanza kununua gari, ulilala. Yaani unatoka nje unafikiri unaibiwa, unakuta lipo, unafikiri sio na nini, yaani inakuwa shida. Mara ya kwanza. Yaani Unaogopa hata kukanyaga karachi kwa mguu. Unahisi kama unachafua, unatamani ukakanyage na mkono, lakini unagundua haiwezekani. Yaani ukimpa mtu lifti akigonga mlango namna hii mpeto, unamwambia pole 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 pole. Yaani lazima ulikuwa limbukeni. Sasa hiyo yote ndogo, kubwa kuliko mara ya kwanza kuoa au kuolewa. Haleluya. Kwa kila mmoja amewahi kuwa limbukeni. Kwa ulimbukeni yani ni mtu ambaye yani amepata vitu ambavyo hakutarajia, vimekuja ghafla, kwa anashindwa kujicontrol. Kwa anakuwa kama mshamba fulani hivi. Kwa hiyo saa nyingine kujiona wewe ni bora kuliko wengine ni ushamba. Kwa sababu wewe ni bora, umetuzidi kipi? Kipi ulichotuzidi sisi? Una pua moja, una mdomo mmoja, una miguu miwili, yani wewe ni mtu wa kawaida sana. Ndio. Niliwaambia watu, ukiangalia kwenye klipu zangu zile, niliwaambia watu Mungu kwa bahati nzuri sana ameiseti dunia wote tunaishi kwenye system moja. Hakuna anayeishi tofauti na wenzake. Hayupo. Kinachokufanya ujione uko tofauti ni ulimbukeni kwenye akili yako. Lakini system ya Mungu wote tunaishi kwenye system moja. Ndio maana wanaume tuko hapa. Anyoshe kidole mwanaume anayevaa suruali mbili. Trouser, yani kwamba unavaa mbili. Hata ukiwa na suruali 300 ni za kwako kwenye kabati lako. Barabarani tutakuona na hii. Huwezi kusema mimi kwa nazo nyingi navaa tatu. Tutakupeleka hospital kwamba mentality hauko sawa. Kwa sababu system na principle unapaswa kuvaa shati, koti, tai, viatu, mguu wa kushoto na wa kulia. Hata kama kwenye kabati vimejaa, unaweza ukajaza fuso gari. Lakini barabarani sasa tofauti yako na aliye na pea moja na wewe mwenye pea 800, tofauti yenu ni ipi? Wote mtavaa viatu viwili, mguu wa kushoto na wa kulia, full stop. Huwezi kusema mimi na viatu vingi huku naweka vitatu huku vitatu, haiwezekani. Hii ndiyo principle. Hata ukijenga gorofa lina vyumba 300, chumba chako ni hiki. Unasema mchungaji, lakini tofauti yetu ni vitanda. No, sehemu yako ya kulala ni futi 2.5. Ukijenga likitanda la 8 kwa futi 8 kwa 7 ni matumizi mabaya ya chumba. Na ndio maana angalia kwenye kitanda chako ili kuonyesha umekiuka utaratibu. Kaangalia kwenye kitanda chako, umeweka begi, umeweka mito, umeweka nguo, sasa hicho kitanda store. Principle ya Mungu ni moja, na wote tunatakiwa tule chakula sawa. Ukisema mchungaji, mimi na hela nitakuwa nakula nyama kila wakati, majuisi, masoda, manini, hospitali watasema he, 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 umekiuka principle. Punguza kula nyama, punguza kula mayai, punguza kula vitu vya sukari sukari, punguza kuweka chumvi nyingi, punguza vitu vya mafuta mafuta, ili na wewe urudi kwenye chukuchuku zetu. Urudi na wewe kula chakula hakina mafuta sana. Urudi wewe unataka ule nyama kila siku, we nani? Nani kwenye dunia hii unataka kula nyama kila siku? Nani kwenye dunia hii unataka unywe soda kila siku na majuisi? We nani? Kaumbe dunia ya kwako, lakini dunia ya Mungu lazima wote tuwe. Ukikiuka masharti, kisukari kitakuandama, uzito wa miguu utakuandama, si vitu gani vitakuandama, kwamba umekiuka principle. Mimi nitakuwa natembelea gari kila wakati. Oh, nenda hospitali, fanya mazoezi ili na wewe utembee kwa miguu. Na wengine mnaogopa kukimbia barabarani, eti watu watanishangaa. Tukushangae we nani? Njoo barabarani kimbia.
Wamenunua vimashine nyumbani, pya pya pya, vile wamesema vinaharibu kiuno. Wewe subiri wakati wa uzee ndio utakapoisoma namba na pya pya pya. Kimbia barabarani. Mungu ameiseti dunia ikufanyishe mazoezi yanayotakiwa. Kuna mahali utaruka mtaro, kuna mahali utaruka shimo, kuna mahali utapanda mlima, kuna mahali utashuka utengeneze masosi za nyuma, kuna mahali utapanda utengeneze masosi za mbele, kuna mahali utanani utengeneze masosi za mgongo unaporuka namna hii. Mungu ameiseti dunia ikuweke sawa. Kiburi chako ndio kitakachokuua. Kujifanya wewe ni tofauti na wengine. Wewe tofauti na wengine kama nani? Wewe ni mwenzetu wa kawaida sana. Ndio. Hata tukisema mchungaji mimi nakula sana. Kwanza nilikuwa naongea na rafiki yangu. Umewahi kuwaona watu wenye hela nyingi wanakula? Tunaokula sana ni sisi ambao tunavipata kwa bahati. Ndio maana nenda kwenye sherehe zozote, kwenye maharusi, kwenye maukumbi haya, sio lazima ujue huyu ana hela, huyu hana hela. Angalia tu pakua yake. Pakua yake inamdefine. Inamdefine maisha yake. Ukiona mtu amekaa kwenye mahotpot anaweka cha kwanza, cha pili, anasahau na foleni ya wenzake walio nyuma, anamuunda kuku kwenye sahani. Yaani paja la kushoto na la kulia yapo, mgongo upo, kidale kipo. Yaani kinachokosekana ni utumbo tu. Unajua tu huyu maisha yake ni magumu nyumbani. Neema imemkuta kwenye ukumbi. Watu wa namna hiyo hata mkigawa vinywaji utasikia oya upande huu. Yaani hana uhakika kama akikosa soda atazipata wapi. Wenye fedha hawana shida. Amen. Sasa ukisema wewe uko tofauti, tofauti ipi? Huwezi kusema mimi tajiri nakula sufuria zima. Haiwezekani. Huwezi kusema mimi tajiri nakunywa chai themosi nzima. Haiwezekani. Principle ya maisha ni. Kwa hiyo naongea yote haya ili kushusha kiburi chako. Kushusha kiburi unachofikiri wewe ni wa maana kuliko sisi. Mwangalie jirani yako, mwambie my neighbor, wewe ni mtu wa kawaida tu. Kabisa kabisa, ni mtu wa kawaida. Kwa sababu hata kama umesoma sana, kilichofanya usome ni uvivu wako wa kulima. Uliona ule kwa karamu, ulipe mshahara kwa karamu, lakini wewe ni mtu wa kawaida kabisa. Kwa hiyo madhaifu ya pili, ya tatu ya kiumbe huyu, anaamini yeye ndiye mtu. Hata hapo anaona una bahati kukaa karibu naye. Hata kija kanisani anaona ili kanisa lina bahati sana, mimi nasali hapa. Ondoka uone kama kanisa linakufa. Ondoka uone kama kanisa halitakuwepo. Ondoka uone kama Mungu atarudisha watu 8 badala yako. Wewe tunapokuja hapa kanisani, wote ni watoto wa baba mmoja. Wote ni watoto wa baba yetu aliye mbinguni. Wote tunapaswa kuheshimu. Sasa kwa nini ujione wewe ni mtu bora kuliko wenzako? Why? Why umie mwenzio akichaguliwa kuwa kiongozi? Kwa nini? Kwa nini umie mwenzio akishika maiki na kuimba? Yaani wakati mwingine ukishika maiki useme no, wewe sauti yako ni nzuri, shika. Hao ndio wana wa Mungu. Hao ndio wana wa Mungu ambao hawana wivu. Wana wa Mungu hawana wivu. Ukiona una wivu ndani yako, unaumia mtu akiimba vizuri, unaumia mtu akiwa mchungaji akiwa na watu wengi, unaumia akiwa na vipawa, unaumia. Yani wewe jihesabie ni moja ya majenti wa kuzimu wanaofanya kazi kanisani. Ndio. Sasa wewe unaumiaje kama watu wa kwenu wanafanya vizuri? Kwa nini uumie kuona mchungaji anahubiri vizuri watu wanashangilia? Kwa nini uumie kama wewe ni mwana wa Mungu? Kwa hiyo hayo ndio mapungufu ya tatu ya jirani yako.